Mitaa ya jiji la Dar es Salaam mvua zinapokuwa zimenyesha wakati wowote ule wa masika, hali hii ni hali ya kawaida kabisa Dar es Salaam. Mitaa yetu imekuwa ikikumbwa na hali hii toka nchi yetu ipate uhuru, na hii ni kwa sababu serikali haiwekezi katika mitaa yetu, na sisi kama wananchi hatujiwekezi vya kutosha katika kuchagua viongozi ambao wataweza kuleta mabadiliko katika mitaa. Tunatazama mambo makubwa zaidi, lakini hatutazami mambo ambayo yanatuhusu sisi moja kwa moja katika mitaa yetu. Ndio maana ACT Wazalendo inakusihi wewe mwananchi uende ukajiandikishe kwa ajili ya kupiga kura kuchagua wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Na hali kama hii haiko Dar es Salaam peke yake, iko sehemu mbalimbali ya nchi yetu, kwa sababu viongozi wetu wanaona kwamba maendeleo ni yale ambayo yanahusu vitu vilivyoko juu badala ya vitu ambavyo vinawahusu wananchi moja kwa moja, kama hali hii ya miundombinu katika mitaa yetu, katika vijiji vyetu na katika vitongoji vyetu. Nikiwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kinajali wananchi katika mitaa yao, katika vijiji vyao na vitongoji vyao, ninakusihi na ninakuomba ewe mwananchi uhakikishe umejiandikisha ili tarehe 24 mwezi Novemba mwaka huu uende ukachagua mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji ambaye ataweza kuleta mabadiliko ya uhakika na kuwa sauti yenu kwa serikali kuu kuweza kuleta mabadiliko katika mitaa yetu. Nenda kajiandikishe, mwambie na mwenzako aende akajiandikishe.